Kama uko na mashida yafuatayo, na unisikize kwa makini na watch full video ndio uweze kusikia ni mashida magani, usianze kuropokwa hapo kwa comment section bila kusikiza full video. Kama uko na mashida ambayo nitakuambia, ama mtoto wako ama wewe mwenyewe uko na mashida ambayo nitakuambia, make sure unatembea na kitunguu saumu ama kitunguu maji. Na kwa sababu hii kitunguu maji huwezi ukaweka kwa mfuko, unaweza ukatembea na haka kadogo. Unaona? Zote ni kitunguu. Na hutu ndio tunakuanga tu original. Kwa sababu kitunguu saumu utatoa tu punje moja hivi na uweke kwa mfuko. Sawa? Na haka ka kitunguu kwa sababu ni kadogo, utachukua na uweke kwa mfuko na maisha iendelee. Na pia nitafutie maziwa kwa sababu tutatumia maziwa na hii kitunguu kuweza kumaliza mashida zako mingi zenye unapitia sasa hivi. Ni mashida gani ambazo unapaswa kuweka kitunguu kwa mfuko, ama unafaa kuweka kitunguu maji kwa mfuko, ama unapaswa kutumia maziwa na kitunguu saumu? Ni mashida gani ndugu yangu? Tunajua kitunguu saumu kina nguvu katika ulimwengu wa physical na spiritual. Ndio maana ndio chakula chetu chote yenye tunapika tunatangulisha na kitunguu. Kwa hivyo Mungu amepatia kitunguu siri kubwa sana. Sasa kama unajua akili yako ni slow, akili yako ni slow, yaani ufikirie haraka, yaani uko na kichwa chako kina ulemavu fulani, wani hau think haraka, ama unanielewa, ama mtoto wako pale shuleni, unaona mtoto wako ako chini kabisa kiakili, ukimwambia kitu inachukua muda mwingi kufanya hicho kitu. Chukua kitunguu saumu. Na hapa mwanaume ataingililia tu hapa hapa. Chukua kitunguu saumu, menya tu punje moja ama punje mbili, inategemea na ukubwa wa kitunguu chako. Punje mbili kama hizi ziko sawa. Na ukipata tule vitunguu saumu tule tungine tule tudogo, uto ndio tunakuanga the best sana, kwa sababu kuna haka ka kitunguu, unaona haka, mimi nawaambianga na kuanga na kila kitu. Unaona haka kitunguu kana nguvu sana. Unaona haka ka kitunguu kako na nguvu kuliko hii. Hii ni kama mara tatu ya hii. Kwa hivyo kama uko na utu, eka tu tatu, hata saba kwa mwanaume. Kwa mwanaume mzima rijar, mwekee saba kama hizi. Na mtoto tu, kutegemea na miaka ya mtoto, anaweza kuwa ni miaka 4, miaka 5, hapo katoto kanaenda shule, kaeke haka kamoja, sawa. Chukua maziwa, ublend na kitunguu saumu. Blend, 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 blend. Ukiblend, patia mtoto wako, ama we mama kunywa, ama we baba kunywa, ambaye akili yako haishiki vitu haraka. Kitunguu saumu na maziwa ni akili ya brain. Sawa, zoea hata kama ni mara mbili kwa wiki, mara moja, mbili, tatu, every week una boost brain yako. Sawa, na kitunguu saumu inatoa sumu kwa akili na inafanya akili inaweza kufunction haraka. Sawa, tukikuja kwa kina baba, ukiona mume wako, unajua unasikiaga wanaume wako na vichwa ngapi? Sijui tatu, sijui hii kichwa ya kawaida, sijui ni tumbo na kichwa ingine. Sasa hiyo ingine si mimi nasikianga tu, sijui nitakujua nikikuwa mtoto mkubwa. Mwanaume na yeye pia ukitaka vichwa zake mbili zifunction vizuri, hii na hiyo ingine, ukitaka zifunction vizuri na yeye, mtengenezee glasi moja ya kitunguu saumu, uweke maziwa, uchukue turmeric uweke, na uchukue pilipili manga. Sasa hii ni ya baba mwenye unaona vichwa zake mbili. Unajua hii kichwa ikienda vizuri inatuma signal kwa ile ingine. Ukiona anajivutavuta, na yeye mtengenezee hiyo, mpatie akunywe. Akikunywa hiyo maziwa akienda kulala, unaona saa 9 jogoo atawika, na atawika design nyingine noma sana. Unaona. Sasa tuende kwa mtu mwingine mwenye anapaswa kubeba kitunguu saumu kwa mfuko na kitunguu maji kwa mfuko. Kama unajua wewe uko na pressure na inaweza ikakupata anywhere, mahali popote, Na bado hautumii dawa ama hutaki kutumia dawa za pressure, hii kitunguu, na ukiweza kuwa na kitunguu haka kadogo, manake haka tu kadogo utamenya, ukate, umeze punje moja tu. Mtu mwenye ako na shida ya pressure kupanda, aka kitunguu kamoja ukimenya, ukate na ukunywe na maji, hata usitafune juu utanuka mdomo, kunywa, bas pressure yako itakuwa controlled vizuri. Ndio unasikiaga ukiambiwa weka kwa mfuko, na inamaliza bad energies mpaka maroho mbaya ukiweka haka kwa mfuko. Inamaliza hizo masumu za zenye ziko kwa anga, hiyo bad energy. Kwa hivyo unapaswa kubeba kitunguu saumu kama wewe una pressure ya kupanda, ujui itakushikia wapi. Si unabebanga maji, ama maji unaweza ukaomba mahali popote, kuwa unabeba kitunguu saumu. Ukisikia ka pressure ni kama kanataka kupanda, chukua kitunguu yako ukule. Watu wa sukari, hii kitunguu maji, kama unajijua uko na shida ya sukari, sukari yako ni ile inapandanga anywhere, sawa. Unaweza ukaenda mahali ukakula kitu, alafu unasikia sukari imepanda. Watu wa sukari wanajuanga. Chukua kaka kitunguu, enda ununue twingi tu kama utu, hatuna ubaya. Nunua twingi tu utu, ndio ukuwe unabeba kamoja ukienda. Aka kamoja ukiweka kwa mfuko, hakuna hata mtu atajua. Wakati utasikia sukari ni kama inataka kupanda, chukua, toa maganda, itafune, kunywa maji, sukari inarudi down, ina cool, na pia hata pressure pia ina cool down. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hakita cool down. Kama wewe ni mwanaume, kula kitunguu sasa, hiyo nayo itakuwa imeamka. Si ni heri iamke na maisha iendelee mzuri, hiyo ina shida, haina effect yoyote. Kwa hivyo utajua venye utaifanya cool down, lakini sukari itakuwa normal vizuri, pressure itakuwa normal vizuri. Lakini huyo mkurugenzi tu huyo akiamka, pia utamjua venye utamnini, si ndio? Atakuwa tu sawa, lakini inafanya hiyo kitu ina. Sasa kuna kitu mumelearn. Kama kuna kitu umelearn, piga like, alafu ende unifuate kwa YouTube. Videos nyingi natoa haziwafikii kwa sababu TikTok inataka tuwalipe. Inataka tuwalipe. Na sasa mimi naulizanga TikTok, nikiwalipa na mimi wananilipa nini? Nitasaidika na nini? Si ni heri kwa YouTube? Hata hiyo ka point kanaingia na kingine kaingia na kingine kaingia, si ni kazuri? Si unaona? So hapa YouTube, TikTok, video mimi kwanza ikikaa dakika 2, haina mtu, haina viewers, haiendi, haifanyi chochote na ideletingi. Sasa utakuwa haupati video zangu. Kwa hivyo make sure unaenda huko kwa YouTube, unanisearch, naitwa Zamzam Rehema, uende usubscribe na uhit notification, ndio video zangu kuwa unazipata. Si ubarikiwe. Eid Mubarak. Kesho ni Eid Mubarak, alhamdulillah. Wenye tumefunga, pongezi kwetu. Wenye mumetusaidia, karibuni sana, mkuje tukule na nyinyi na mkuwe wenye kubarikiwa. Na kitu kimoja nilikuwa nimesahau kuambia kina mama, kitunguu saumu inapenda sana wanawake, na hata kitunguu inapenda sana wanawake. Hakuna kujikuna, hakuna infection, alafu inafanya ile keki inakuwa na unyevunyevu na uteute mzuri. Kwa hivyo pia kitunguu saumu ni rafiki wa kina mama. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke, zingatia kutumia kitunguu saumu, kitunguu maji kwa njia yoyote. Inasaidia sana, inatupenda sana, na inaweka maeneo yetu yanakuwa fresh na yanavutia na yananuka mzuri.